Mahakama ya Wananchi, kesi namba RP 001 fyeka URDA fyeka 24 fyeka PI. Wito kwa mshtakiwa. Mwaka wa 2024 tarehe 15 mwezi wa Januari, Mahakama Kuu ya Wananchi ngazi ya kwanza ikiketi kusikiliza kesi ya jinai. Sisi Abdallah Akishuli, msemaji mkuu wa Mahakama ya Wananchi, tukiangalia vifungo vya namba 24, 25, 33 vya sheria namba 01 fyeka 2024 ya tarehe 15 Januari 2024 inayohusu utaratibu, mamlaka na uendeshaji wa Mahakama ya Wananchi na vifungo vya 66, 67 na 68 vya sheria namba 30 fyeka 2018 vya tarehe 2 Juni mwaka 2018 inayohusu mamlaka ya mahakama nchini Rwanda. Tunamwita Bwana Paul Kagame, mwana wa Deogratias Rutagambwa na Asteria Rutagambwa, aliyezaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1957 huko Nyarutovu, Ruhango, Tabwa, Gitarama, akiishi kwenye anwani nafasi ya kazi 55 KG 7 Avenue, Kigali, Rwanda. Anaweza kuwasiliana kwa simu kupitia 00 250 7 8 30 16 841 na barua pepe info@gov.rw na kwenye mitandao Twitter au X @PaulKagame na @UrugwiroVillage. Alioa Janet Nyiramongi, ni baba watoto wanne, ni mwanajeshi mstaafu wa cheo cha Meja Jenerali, Rais wa Jamhuri ya Rwanda tangu tarehe 24 mwezi wa tatu mwaka 2000. Bwana Paul Kagame anapaswa kufika mbele ya Mahakama Kuu ya Wananchi ikiketi kusikiliza kesi za jinai tarehe mosi Februari 2024 saa 12 jioni saa ya Paris au saa 1 usiku saa ya Kigali, Rwanda, kupitia mawasiliano ya mtandao kwenye Isinijuru TV kujibu mashtaka yanayomkabili kutoka kwa mashtaka ya umma kwenye kesi namba RP 00 fyeka URDA fyeka 24 fyeka PI. Mwendeshaji mashtaka mkuu dhidi ya Rais Paul Kagame. Mashtaka yanayomkabili: 1. Uhaini kama ilivyoelezwa katika vifungo 1092 AL 7 1097. Narudia, mashtaka yanayomkabili: uhaini kama ilivyoelezwa katika vifungo 192 AL 7 197 vya sheria namba 68 fyeka 2018 ya tarehe 30 Agosti mwaka 2018 inayosimamia makosa na adhabu kwa ujumla kama ilivyorekebishwa na sheria sufuri namba 059 fyeka 2023 ya tarehe 4 mwezi Disemba 2023. Pili, kukiuka kwa makusudi katiba kama inavyoelezwa na kifungo cha 105 cha katiba ya Jamhuri ya Rwanda. Mshtakiwa Paul Kagame, msajili mkuu Abdallah Akishuli. Taarifa. Kwa kuzingatia kifungu cha 33 cha sheria iliyotajwa hapo juu ili kuhakikisha kwamba mshtakiwa hawezi kutumia kama kisingizio kwamba hakujulishwa, tunamtumia taarifa hiyo kwa anwani yake ya mtandao, barua pepe, Twitter, X na WhatsApp, na wito wa kufika mahakamani utachapishwa katika angalau magazeti mawili Anayotangaza mtandao kama Isi n'Ijuru TV, Nawe Birakureba TV, Nanze Kubaho Ntariho TV, Menya Impamvu TV, Gisovukiwe TV na vinginevyo.